Uliza sasa.
Kuna Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu yuko?
Yuko?
Kabisa.
Unaamini yuko?
Yuko.
Wewe uko na Roho Mtakatifu?
Mi sina. Wewe unaye?
Hauna?
Mi sina. Wewe uko naye?
Mbona hauna?
Mi sina kwa sababu hii, mpe huyo. 9 9:7 Hosea.
Hosea 9:7. Haya, nyundo hiyo
Sina kwa sababu hii. Mi sina kwa sababu hii.
umeitisha mwenyewe.
Sio mimi, wewe mwenyewe umeuliza kwa nini sina. Haya, mimi nakujibu mbona sina.
Haya, Hosea 9:7 tusikize kwa makini, ambayo inasema hivi: siku za kupatilizwa zimekuja,
Twende. Naam. Siku za kupatilizwa zimekuja.
siku za kulipa zimefika.
Siku za kulipa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Huyo nabii, kwanza tunaambiwa kuna nabii yuko na nabii huyo ni mpumbavu tu.
huyo mtu mwenye roho
Huyo mtu mwenye roho nini?
ana wazimu.
Mpe. Oh, ukiwa na Roho Mtakatifu una nini?
Wazimu.
Ina maana wewe kwa sababu uko naye uko na nini?
Wazimu. Wacha tusomewe Yohana chapter
Twende polepole. Tutasoma.
Kuwakumbusha yote niliyowaambia.
14, tusomewe Yohana.
Haya, mpe. Maana yake
Amesema aje?
anasema huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwenyu atawafundisha. Kweli si kweli?
Atawafundisha.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanyaje?
Kufundisha.
Sio kuingia ndani ya nani?
Lakini hivyo wewe unafundisha
Ngoja, ngoja, ngoja rafiki yangu. Ngoja kidogo. Wewe ulienda shule?
ndio
Ukienda shule kuna mwalimu kazi yake ni kufanyaje?
kufundisha
Asante. Lakini mwalimu haishi, haikai ndani ya nani?
ya binadamu kama yangu.
Unaona eh? Sasa na Roho Mtakatifu anafundisha, hakai ndani ya mtu. Ndio maana ukisikia kwamba huyo Roho ako ndani yako, wewe utakuwa na wazimu. Sawa na kusema kwamba mwalimu kwa shule hayuko kunifundisha, lakini mwalimu yuko ndani yangu, utakuwa na wazimu rafiki yangu.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hiyo nataka kuniambia.
Nini hiyo?
Nikuulize, wakati unasema mnafuata Nabii Ibrahimu.
Ndio.
Ibrahimu si yako kwa Biblia
Ibrahimu hakupikwa Qurani.
na kwa Quran, si ndio? Lakini Ibrahimu kama ako kwa Biblia na ako kwa Quran, hii Biblia si ni kitabu cha Mungu?
Ndio. Biblia ni kitabu cha nani?
Mungu.
Cha Mungu.
Iko na maneno ya Mungu yani.
Iko na maneno ya Mungu sawa? Na ya binadamu pia iko haiko? Ya binadamu iko ama haiko?
Hakuna ya binadamu.
Una hakika? Nikikutolea
Nitolee
moja moja Luka, utuambie hiyo ni ya nani?
Ehe, naisoma kama ilivyoandikwa tena mchana peupe hadharani.
Twende.
Luka 1:1.
Moja moja, twende.
Ehe, kwa kuwa watu wengi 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 wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia
Kwa kuwa wengi wengi. Kwa nini? Twende. Kama walivyotuhadithia
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
na watumishi wa lile neno
na watumishi wa lile neno.
tokea mwanzo.
Twende.
Nimeona vema mimi nami, mimi Luka, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
Nimeona. Nani huyo? Twende. Kwa kuwa mpe huyo. Ni nani anaongea maneno hayo?
Luka.
Anasema watu wengi wamefanyaje? Watu wengi wamefanyaje?
Wametia mikono kutunga kwa taratibu.
Bimaana watu wengi wameandika, kweli si kweli?
Kweli
Yeye akasema kwa sababu watu wengi wameandika, na mimi pia nimeona nijitafutie kwa usahihi mambo yale ambayo kwamba nilifanyaje? Mambo yale niliyofanyaje?
nimeona vema.
Ehe, alafu niwafanyie nini? Niwaandikie. Yeye anajitafutia maneno witnesses, wale walioona kwa Yesu, alafu baada ya kuchukua anaenda anaandika. Hapo kuna maneno ya Mungu. Hiyo si ni story?
Nikuulize mwalimu, kuna
Ngoja kidogo, wewe usikie kwamba kuna event imefanyika pale.
nini hiyo?
Kuna kitu imefanyika, labda mtu ameuma mbwa, unajua? Usikie kuna mtu ameenda akauma mbwa mahali, sawa?
Sawa.
Sio? Dogi, unajua?
Najua.
Sio dogi kamuuma yeye, kaenda akaenda kauma dogi labda kwa mbavu. Sawa? Wewe ukaenda ukafanya investigation. Ulipoenda kufanya investigation ukaona maneno yote ni sahihi, alafu ukaanza kufanyaje?
Nikaanza kuandika.
Maneno yote itakuwa ya Mungu. Itakuwa ya Mungu ama yako?
Itakuwa yangu lakini
Asante. Na Luka naye pia aliposikia, usubiri ngoja kwanza tumalize alafu utauliza.
Unipe nafasi nikuulize.
Hawezi uliza kabla hatujafahamu moja. Tunafahamu moja alafu nauliza ingine. Luka naye pia akasikia maneno ya Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Baada ya kusikia ya Yesu akaenda kuuliza habari za Yesu, kweli si kweli?
Kweli.
Aliposikia yale ya Yesu akafanyaje?
Akaandika.
Itakuwa ya Mungu ama ya Luka?
Itakuwa ya lugha.
Unaona eh? Kwa hiyo pale kuna za watu na haya, uliza sasa.
Aya, nina swali. Nikuuliza swali. Kuna Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu yuko?
Yuko?
Kabisa.
Unaamini yuko?
Yuko.
Wewe uko na Roho Mtakatifu?
Mimi sina. Wewe unaye?
Hauna?
Mimi sina. Wewe uko naye?
Mbona hauna?
Mimi sina kwa sababu hii, mpe huyo. 9 9 7 Hosea.
Hosea 9:7. Haya, nyundo hiyo.
Sina kwa sababu hii. Mimi sina kwa sababu hii.
Umeitisha mwenyewe.
Sio mimi, wewe mwenyewe umeuliza kwa nini sina. Haya, mimi nakujibu mbona sina.
Haya, Hosea 9:7 tusikize kwa makini, ambayo inasema hivi: siku za kupatilizwa zimekuja,
Twende. Naam. Siku za kupatilizwa zimekuja.
siku za kulipa zimefika.
Siku za kulipa zimefika.
Israeli atayajua hayo.
Israeli atayajua hayo.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Huyo nabii, kwanza tunaambiwa kuna nabii yuko na nabii huyo ni mpumbavu tu.
huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Huyo mtu mwenye roho nini? Mpe. Oh, ukiwa na Roho Mtakatifu una nini?
Wazimu.
Ina maana wewe kwa sababu uko naye uko na nini?
Wazimu. Wacha tusomewe.
Twende polepole.
Tusomewe Yohana chapter 14.
Tutasoma.
Tusomewe Yohana.
Tutasoma.
Wacha tusomewe Yohana.
Tutasoma.
Wacha hii kitabu.
Tutasoma, tutasoma.
Tusomewe Yohana.
Mimi sina Roho Mtakatifu na tutaisoma sasa hivi.
Wacha tusome Yohana tusikie kama kuna Roho Mtakatifu.
Tutaisoma. Mimi sina Roho Mtakatifu na Waislamu hawana Roho Mtakatifu, ina maana hawana nini?
Sasa kama huna Roho Mtakatifu, Mwenyezi Mungu akujui.
Haya, soma hiyo Yohana yako sasa.
Soma Yohana 14.
Ya Yohana 14.
Ah, Danieli, kumbe una wazimu.
Sasa wewe enda pale alafu tena nikubane tena uone unarukaruka. Yohana 14:26.
26.
Mimi najua ni huko anaenda.
Haya, 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Ndio. Twende.
Ndio hapo.
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Twende. Haya, mpe. Maana yake
Amesema aje?
anasema huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwenyu atawafundisha. Kweli si kweli?
Atawafundisha.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanyaje?
Kufundisha.
Sio kuingia ndani ya nani?
Lakini hivyo wewe unafundisha.
Ngoja, ngoja, ngoja rafiki yangu. Ngoja kidogo. Wewe ulienda shule.
Ndio.
Ukienda shule kuna mwalimu kazi yake ni kufanyaje?
Kufundisha
Asante. Lakini mwalimu haishi, haikai ndani ya nani?
ya binadamu ama yangu.
Unaona eh? Sasa na Roho Mtakatifu anafundisha, hakai ndani ya mtu. Ndio maana ukisikia kwamba huyo Roho ako ndani yako, wewe utakuwa na wazimu. Sawa na kusema kwamba mwalimu kwa shule hayuko kunifundisha, lakini mwalimu yuko ndani yangu, utakuwa na wazimu rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sina shida, Roho Mtakatifu yuko na Waislamu tunakubali yuko, lakini kazi yake nini? 287 Qur'ani, mchuzi wake. Huyo ndio Roho Mtakatifu, kazi yake kufundisha. Na alikuja akamfundisha Nabii Muhammad. Alikuja akamfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ni kufundisha, sio kukaa ndani ya watu. Rafiki yangu Daniel, lakini mbona vituko? Yaani mwalimu aishi ndani yako, akae ndani yako na ako na nyumba amejengewa na shule. Mpatie. Twende 287 mchuzi wake.
Kwa Waislamu, Roho Mtakatifu ni malaika Jibril.
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu mpe. Oh, kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni nani?
Malaika Jibril.
Kwa hiyo atakayefundisha watu ni nani?
Malaika. Lakini kuna malaika na Roho Mtakatifu. Hapo nandanganya.
Hebu rudia tena hapo. Rudia tena.
Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni Jibril.
Kwa Waislamu ni nani? Haya, mpe. Kumbe Roho Mtakatifu ni nani? Hebu fungua kidogo. Hii ni nini natuletea shida sasa? Kesho itabidi tuje na betri mingi sana. Kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Gabrieli.
Test.
Unaona? Kwa hiyo wewe sema kwamba malaika amewacha kazi yake kufundisha akaingia ndani ya watu. Sasa Danieli, uko na swali la mwisho?
Yes. Maswali yangu imekwisha.
Imekwisha.
Ndio.
Sasa kwa sababu maswali yako yamekwisha, hebu sema hivi, fuata maneno haya nyuma yangu. Hebu kijana kidogo nimuone Danieli rafiki yangu pale. Sema ashhadu.
Ngoja kwanza hiyo maneno.
Tena ningoje, si maswali yamekwisha?
Unajua sasa hiyo maneno hiyo nataka kusema.
Sasa ndio. Ndio.
Hufai kuniambia kabla mimi sijaamua.
Okay. Hebu rafiki yangu kidogo nikusalimie hapo.
Sawa?
Njoo wewe tu. Ufai, sifai kufanyaje?
Kama sijakubali hiyo maneno sifai kufuata.
Habari gani? Nisalimie na umeumia? Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Pius.
Pius. Kristo. Kanisa gani?
EAPC.
APC.
EAPC.
EEPC.
EEPC.
IEBC.
EAPC.
Hebu njoo hapo basi nisalimie kidogo. Hawa na majina. Kuna mwingine wako kanisa inaitwa Touch Heaven, yani gusa mbinguni.
Check. Helicopter.
Subiri, haya hapo hiyo. Keti hapo. Keti hapo. Rafiki yangu mwingine anaenda kanisa yake inaitwa Helicopter of Christ. Mwingine naye rafiki yangu yuko kule Nairobi naye kanisa yake inaitwa Bomb Blast. Bomb Blast Explosion Ministry. Kanisa hiyo. Hebu jaribu andika msikiti Bomb Blast Explosion Mosque. Hata panya zinakuja karibu na hiyo msikiti zinajua kumeharibika. Lakini kanisa utaandika. Lakini msikiti jaribu kawe kidume. Panya yenyewe itakaribia hapo, itajua pabaya leo. Hii jina hii, zitatoroka. Sasa huyu rafiki yangu ni mzuri. Daniel, kabla nizungumze na huyu, uko na jambo moja au mbili labda ungependa kutuambia? Hii nice. Ndio.
Namba yangu sio nayo.
Niko nayo.
Utanipigia simu, tutazungumza.
Aha. Ndio.
Wacha kwanza niende nipumzike,
Nenda upumzike ufikirie kabisa.
nifikirie kabisa, nijue vile itakuwa.
Ndio. Haya, sawa, asante sana. Lakini ile mambo yote nimekwambia ufikirie. Ya pili, jamani, kwa wale ambao kwamba wanataka kunifuatilia, sisi ni watu wa safari.
Kwamba nimesema leo tuko hapa, kesho
Utakuwa pia unaangalia kama labda siko karibu unasoma, na vile vile namba yangu uko nayo, kama kuna maswali pia utakuwa unaniuliza. Na tuko hapa, bado tuko hapa kwa muda kitambo, tupange kwingine.
sawa.
Kama utakuwa na maswali vile vile unakaribisha sana uje tuulize. Ushasikia vizuri Danieli?
Asante.
Na usiogope.
Asante, asante. Siogopi mimi.
Ushaona eh? Na kama uko na kitu nataka kufunza Waislamu, mic nakupatia na hiyo na nakupa mpaka hapa. Njoo usimame dakika yako 15 wafundisha Waislamu.
Pana, mimi sina kitu nafundisha.
Hakuna kitu nafundisha. Bi maana una shaka na dini yako. Haya, patia ule wa mwisho. Karibu sana.
Danieli amejua dini yake ni ya magendo.
Haya, sawa Danieli eh? Karibu eh. Rafiki yangu, habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Pius.
Unaitwa Pius eh? Kwanza pole, naona umeumia mkono wako wa kulia. Ulifanya nini? Hebu shika mic nisikie. Ulifanyaje? Uliumia ukifanyaje?
Hakuna.
Iliumia peke yake? Peke yake tu?
Hivyo tu.
Ni injury kwa ndani ama nini?
Hapana. Hiyo ni ice tu.
Okay.
Iko ndani.
Haya, pole sana. Mungu atakupatia shifa, atakuponyesha, sawa?
Amen.
Asante. Sasa hapa tu sisi ni Waislamu na tunatangaza dini yetu ya Uislamu. Sababu watu wengi hawajui Uislamu ni nini. Kuna watu wanasema ni dini ya majini, wengine wanasema ni dini ya kuabudia majini, wengine wanasema ni dini ya kutunga, wengine wanasema ni dini ya uongo. Ushaona? Kwa si kweli. Ndio maana tumetoka nje ili tufundishe dini yetu, ili watu kama wewe ambao hawajui Uislamu ni nini upate kutuuliza na sisi tukufundishe. Sawa?
Sawa.
Uko na swali lolote kwa Waislamu ungependa kujua?
Mimi hakuna hata moya.
Hata moja. Unaonaje mimi nikikuuliza wewe?
Ukiniuliza bora tu ukiniuliza swali najua nitakujibu.
Utanijibu eh? Kwako unamjua Yesu sio?
Mimi.
Kwanza uliniambia unaenda kanisa gani? Hiyo kanisa sijaishika na hata sijui kama nitaishika.
Nisikia kama ina sound kama IEBC. Tuache tu.
Mm.
Sawa eh? Hiyo acha tusiulize. Yesu unamjua?
Eh.
Yesu mwenyewe unamjua, yeye kwako ni nani?
Kwangu ni yule tu ananichunga.
Ndio. Anakuchunga.
Eh, mchungaji wangu.
Kwa hiyo Yesu ni mchungaji wako.
Eh.
Asante. Ni Mungu kwako, mtoto wa Mungu.
Mi mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Eh.
Kwa hiyo anayekuchunga wewe ni mtoto wa Mungu.
Mi ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Ye ni babangu.
Yesu ni babako.
Eh.
Na wewe ni mtoto wa Yesu.
Eh, mtoto wa Yesu.
Asante. Kwani Yesu alikuanga wapi? Si ni Jerusalem?
Eh.
Mtoto wake anapatikanaje Madogo?
Eh. Si ni vile tu nimemkubali kwa moyo wangu.
Unajua unatuchanganya kwa sababu Yesu alikuwa Israeli, Jerusalemu.
Eh? Yes.
Miaka elfu ngapi imepita?
Mm.
Miaka elfu ngapi?
Mbili.
2. Baada ya miaka 2000 mtoto wake anapatikana Madogo. Imekuwa kwaje mpaka mtoto wake akapatikania Madogo?
Ai. Mhm.
Kwani Yesu alikuwa na watoto?
Eh, hapo sijui.
Hujui.
Eh.
Nikuulize swali lingine. Yesu aliwahi kuoa kwa maisha yake?
Sijui kama alikuwa ameoa.
Hujui.
Sijui.
Kwa hiyo wewe humjui Yesu kwa ufupi?
Hata tuseme hata simjui.
Haumjui.
Eh.
Mkanisa uliwahi enda Sunday school?
Eh, mimi?
Eh.
Hapana.
Hujawahi enda Sunday school.
Sijawahi enda.
Kwa hiyo wewe umekulia tu, hata Sunday school hukujifundisha kitu.
Mm.
Asante. Sasa wewe uko na kazi sana.
Mm.
Na ukaamua kwenda kanisa tu bila sababu.
Hivyo tu. Eh, eh.
Ah. Mbona hukuchagua msikiti?
Hakuna tu, ni hivyo tu niliamua tu kuenda hiyo kanisa tu.
Uliamua kuanza tu kwa kanisa. Mimi nakuchagulia uende kwa msikiti. Kwa sababu gani nakuchagulia msikiti? Hebu nisomee 72:18 Qur'ani. 72:18. Kuna mtu uliona ni picha mahali.
72:18 Al-Karim.
Hebu Waislamu kwa ishara mkono, na muda kidogo hapa, na kama dakika ngapi? 10. Ama nita mashaallah barakallahu fikum. Acha hii dakika 10 ni kidogo. Nikiita mtu hatutaanza saa hii. Hebu somee 72:18.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Na kwa hakika misikiti yote yote yote
Na kwa hakika misikiti yote ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mpatie. Kumbe tunaambiwa misikiti yote katika dunia ni nyumba ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu uingie wapi?
Kitini.
Wewe unasemaje? Twende na wewe msikiti pale, iko hapa hii. Hapo kuingia umeingia katika nyumba ya Mungu. Na pale ndio pale manabii wote waliingia. Walikuwa wanamwabudia Mungu pale. Wanamsujudia Mungu kwa sababu Mungu amefundisha namna ya kumwabudia ni kuweka kichwa wapi?
Chini.
Na Waislamu wakiwa kule wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Bi maana wanamsujudia nani?
Mungu.
Kanisani unaweza kuweka kichwa chini chini. Ukijaribu mbele sikuna benchi. Ukiweka tu msumari kwa kichwa. Shaelewana? Lakini kwa msikiti hakuna benchi, yote tumetoa ni carpet safi. Unakumbuka wakati wa Yesu, hata kama hujaenda Sunday school, ushaisikia Yesu aliingia katika hekalu akatoa viti nje? Ushaambiwa hiyo story?
Sijasikia.
Una habari hiyo?
Eh, labda.
21:5, angalia vile Biblia inasema. Yesu mwenyewe aliingia katika hekalu akapata kuna mizi, kuna meza, kuna viti watu wamepeleka ndani. Akakasirika sana, akatoa meza, akatoa viti. Ndio maana Waislamu ndani ya msikiti huwezi pata meza, huwezi pata viti. Lakini saa hizi kukajengwa kanisa, wakachukua tena viti na meza wakarudisha ndani. Na Yesu alizitoa nje. Sasa wewe unaenda sehemu ambayo Yesu mwenyewe amepinga. Yeye hataki meza, kule kumerudishwa meza. Mimi nakutakia ukuje sehemu nzuri, kwa sababu Yesu aliingia kwa msikiti, hakuna meza, hakuna viti. Alitoa ikabaki hivyo. Na mpaka leo ndani ya msikiti upati meza, upati kiti. Kwa hiyo kutakia ukuwe Muislamu na kutakia uende mahali pazuri, kwa sababu tena manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna nabii alikuwa dini nyingine. Twende mwalimu. 21:5 Luka, Mathayo haraka haraka.
Mathayo 21:5.
Haraka haraka.
25:1.
21:5 Mathayo. Kwa haraka haraka. Unachukua muda.
21:5.
Ndio.
Mwambieni binti Sayuni,
Mwambieni binti Sayuni.
tazama mfalme wako anakuja kwako, 12.
Nenda 12. Ndio.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
akawafukuza wote walikuwa wakiuza na wakinunua hekaluni,
akazipindua meza za wabadili fedha
akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiviuza njiwa.
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Mpe. Nani alifanya kazi hiyo? Yesu. Lakini leo viti na meza zimerudishwa wapi? Kanisani. Umeona hiyo hatari? Ushaona hatari hiyo?
Hiyo ni
Hasara. Si usemaje kuwa Muislamu rafiki yangu? Weka mic hapo. Uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi kuwa Muislamu labda tu nitafikiria.
Wewe tu. Utafikiria?
Na nikifikiria nitajibu.
Pia unataka kufikiria ndio uamue. Basi ne utaenda ukae chini ufikirie taratibu. Ushaona eh? Ukiamua kwamba Uislamu ni dini sawa, uingie. Ukiona sio sawa, basi sisi tunakufikishia ujue tu kwamba hawa manabii wote walikuwa Waislamu. Na Qur'ani imefundisha kabisa manabii wote kuanzia Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu, Muhammad, wote Waislamu. Wewe peke yako ndio utabaki kuwa Mkristo. Kwa hiyo ukifikiria fikiria ufikirie, lakini ufikirie vizuri. Kama manabii wote ni Waislamu, mimi nakuwa Mkristo kwa nini? Kama Yesu alitoa viti na meza nje ya hekalu, kwa nini mimi naingia kanisani na kuna viti na meza? Nataka ufikirie vitu kama hivyo. Kama Mungu ni mmoja, kwa nini tukasema kwamba Yesu ni Mungu? Na Yesu alikuwa anaabudu. Yesu alikuwa anaabudu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na wewe unamwabudu Yesu, si ndio? Kwa hiyo Yesu anaabudu Mungu, lakini wewe badala ya kuabudu Mungu unamwabudu Yesu. So nayo ni makosa. Hii ndio vitu nataka wewe ndio kae chini ufikirie. Kwa sababu kuna watu Yesu anaabudu. Ukisoma 6:12 Luka, hebu nisomee. 6:12 Luka. Yesu mwenyewe alienda mlimani akaweka kichwa chake chini na akaabudu. Lakini leo kuna watu ambao badala ya kuabudu Mungu wanamwacha kumwabudu Mungu, wanarudi kumwabudu Yesu. Hiyo ni makosa. Yesu mwenyewe aliabudu Mungu, lakini sisi tunaacha kumwabudu Mungu, tunamwabudu Yesu. 6:12 Luka.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
akakesha usiku kucha
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
katika kumwomba Mungu.
Mpe hiyo habari, umesikia? Yesu mwenyewe ameenda mlimani usiku kucha anakesha akimwomba nani?
Mungu.
Wewe hapa madogo unakesha ukimwomba nani?
Mungu.
Hapana, ukimwomba Yesu.
Yes.
Yesu mwenyewe anakesha akimwomba Mungu. Wewe unakesha ukimwomba Yesu. Uone kama unakosea. Kwa hiyo hii ni vitu ukae chini ufanyaje?
Fikirie.
Ufikirie sana, kwa sababu usipofikiria mwenyewe utapotea katika njia ya haki, lakini ukifikiria utakaa katika njia nzuri na utakaa katika njia ya baraka. Ukae katika njia ya kina Ibrahimu. Kina Ibrahimu walikaa katika njia nzuri wakapata baraka za Mungu, sawa? Na wewe pia ukaa katika njia nzuri utapata baraka ya nani?
Sawa.
Na ukikaa katika njia mbaya utapata hasira ya nani?
Haya Mungu.
Kwa hiyo fikiria vizuri. Sasa Waislamu, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tutakuwa hapa mapema kuanzia saa 12, saa 10:30 mpaka saa 12 na dakika 20 hivi. Kwa hiyo insha Allah mimi nawakaribisheni. Najua wengi labda leo ndio mnajua kama kuna muhadhara tumeanza jana, na tutakuwa hapa kwa masiku mbili tatu, siku kadhaa tukipanga kusonga mbele. Kwa hiyo insha Allah nawakaribisheni rasmi. Kwa yule ambaye yuko na shagala nyumbani, yuko na nani, yuko na wafanyikazi, yuko na mtu yote, mwalete hapa ili kwamba wapate kujua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kitu ambaye nitaomba. Na kwa wale ambao wako na maswali, si kwamba sisi ni walimu, sisi wenyewe ni wanafunzi. Kwa hiyo kama wewe pengine una mambo ungependa kutufundisha, tutakupatia mic vile vile uje hapo tufundishe. Kwa hiyo inshallah kesho tukutane mapema saa 10:30 tuwe hapa tufundishane maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namalizia nikisema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho insha Allah saa 10:30 tufike hapa tufanye muhadhara.